Mimi mama mzazi wa Gibson Selemani Mwakyusa, ninashukuru kwa huduma yako Baba Makonda, Mama Samia, maana hata wakati ule nipo uwanjani nikiwa naongea vile sikujua kwamba inaweza ikatokea kweli. Niliongea wakati mwingine nikawa najifikiria yawezekana nimejitangaza vibaya, lakini mpaka nimefika hapa namshukuru Mungu kwa hili. Natumaini kabisa mwanangu anaenda kunirejeshea uhai wake Mungu kupitia nyie, na natumai kabisa nitafurahi na mimi kuishi, maana kuna wakati hata unapokuwa unahitaji kuzaa unakuwa unaogopa, lakini sasa namshukuru Mungu. Haijalishi kama mzazi nimeolewa nilikuwa naogopa, hata kama sawa naweza nikapata mimba nikazaa, lakini nilikuwa naogopa. Lakini kwa sasa hivi ninatumai kabisa Mungu wangu amefufuka. Kweli yule Mungu anayemsema Yesu amefufuka yuko hai, anaishi, na mimi naona kweli anaishi. Asante Mungu kwa kunitumia nyie. Nashukuru Mungu kwa kuniweka kwenye awamu ya kuniokoa nyie. Asanteni na washukuruni kwa kuitika pia kibali hichi ambacho amewapa Mungu na nyie kuniitika mimi. Asante.
Majina naitwa Esther Kabona, ni muuguzi ninayefanya kazi leo katika eneo la triage. Nimempokea mtoto Gibson Selemani Mwakyusa aliyetoka kwenye kliniki cha mkuu wa mkoa Makonda Arusha. Tumempokea mtoto akiwa katika hali sio mbaya sana. Sasa tumeshapeleka eneo la kusajili. Nyingine ya kuumwa mbali na hiyo mivunjiko, hajakuwa na shida ya asthma, degedege. Okay. Na hajawahi kufanyia upasuaji yoyote toka alivyozaliwa. Okay. Mtoto anaitwa nani? Gibson. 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 Vipi? Pole. Unajisikiaje? Eh? Nini kinakuuma? Kidonda. Pole. Unajua una kidonda wapi? Anaendelea na usajili ili aendelee kufanya vipimo tujue matibabu yake yanavyoendelea.
Asanteni na washukuruni kwa kuitika pia kibali hichi ambacho amewapa Mungu na nyie kuniitika mimi. Asante. Sina mengi ya kusema, zaidi tu naomba muendelee kunifanya kweli mwanangu kupona, aweze kupona. Ninaamini kufika hapa sio bure. Naomba mnifikishe mahala palipo salama. Asante.